Inawezekana amewekwa ndani kwa kosa la kusababisha vurugu. Kwa kosa la kusababisha vurugu kwa nini? Kwamba yani yeye ameenda pale, kwa sababu tunajua kweli Kimara kuna changamoto of course, na sio siku moja. Ametoka kuelezea Bakari hapa kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo ameenda kama nani? Na baada ya kufika pale ametake action gani? Inawezekana mpaka wale watu wa mwendokasi wameonyesha vurugu, inaonekana yeye action yake haikuwa nzuri. Kwamba nimefika, jamani, kuna shida gani hapa? Nasikiliza shida zenu. Sawa, wewe ni makamu mwenyekiti wa timu wa chama cha ACT Wazalendo, maana yake chama ambacho kitashiriki uchaguzi.
Uchaguzi,
Lakini je, tujue hapo mandatory ya viongozi wa chama tofauti na chama ambacho kinashika hatamu ya uongozi kwa maana ya CCM. Hawa viongozi wengine wana mamlaka gani? Wana mwisho wa upi katika kufuatilia projects ambazo zinaendeshwa na serikali?
Naam.
Maana hapo lazima tujue. Kwa hiyo inawezekana yeye alienda akaanza kuwa kama vile mimi nitoke sasa hivi niende bandari pale. Vipi, mbona kazi haziendi hapa?
Makontena yamechelewa.
Unajua zile mbona mnachelewa kazini? Sasa pale utashangaa. Huyo atabasi tunachelewa kazini kaja kama nani? Kweli inawezekana tunachelewa kazini.
Kazi.
Nimekaa nje pale naona magari yanaingia saa 4 hapa katika kazini saa 2. Alafu mbona tagi zimekaa zile, unajua bana, mbona meli kule hamna tagi inaenda kule zile, unajua? Pale unaweza kuleta hali ya taharuki kwamba huyu ameingia kama nani?
Kama nani?
Na kwanza mbona anazungumza pia anazungumza kama nani? Huo ni upande wa kwanza kwamba inawezekana polisi wakawa sawa sawa kumkamata makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo kwamba yeye ameenda kama raia, lakini sasa ameelekeza vurugu.
Naam. Huenda kuna swala lao jingine.
Unajua kwa sasa hivi mtu yote akijitambulisha kama kiongozi kwenye swala la mwendokasi especially Kimara, watu lazima watamshangilia. Yaani nina uhakika yeye alikuwa upande wa watu walikuwa wanamshangilia. Kwa hiyo ikaonekana kama inataka kuleta vurugu.